Mwanafunzi mmoja wa kidato cha kwanza shule upili ya Ringa ameweza kufariki. Karibu, hii ni Sam TV, tafadhali na kuomba usikose kusubscribe. Ni huzuni mtazamaji, mwanafunzi mmoja wa shule upili ya wavulana ya Ringa ambaye aliweza kujiunga na shule hiyo wiki 3 ambazo zimeweza kupita, anayeitwa Rumni Rolex kuweza kuiaga dunia kwa njia tatanishi. Mwanafunzi huyo wa kidato cha kwanza ambaye familia yake imeweza kuomba haki iweze kupatikana kutokana na jambo hilo, kwani mwanafunzi huyo ndiye aliyekuwa tegemeo na mamake mzazi ili akuje kumsaidia siku za usoni, sababu ndiye aliyekuwa mwanafunzi ama mwanae wa pekee. Kwani mtazamaji, mamake hakuwa ameoleka na alikuwa anachapa kazi za biashara ndogo ndogo. Inasemekana kwamba mwalimu wa shule hiyo ya upili ya Ringa aliweza kuagiza wanafunzi wa kidato cha kwanza wote kuweza kuunda na kusimamisha hema, yaani tent, kwa ajili ya wageni ambao walikuwa wanakuja kwa shule. Lakini kwa bahati mbaya mtazamaji, chuma iliweza kumwangukia Rumni Rolex na kuweza kumkata kisogoni, iliyoweza kusababisha kuwa na internal bleeding. Mtazamaji, cha kutamausha ama cha kushangaza ni kwamba wasimamizi wa shule kuniradhi hawakuweza kumtaarifisha mamake mzazi, mamake wa Rolex Rumni taarifa kuwa mwanae amekuwa amepata ajali kwa shule, lakini wakaendelea kumweka kwa shule bila hata kumchukua hospitalini. Inasemekana mtazamaji, baada ya siku 10 walipoona kwamba hali ya Rolex inazidi kuwa mbaya, waliamua kumkimbiza kwenye hospitali moja ya karibu ili Rumni aweze kupata matibabu, lakini kwa bahati mbaya wakati ambapo alikuwa anashughulikiwa akaweza kuikata roho. Madaktari walipokuwa wanamkagua Rumni Rolex waliweza kusema kwamba aliweza kupatwa na blood clot kwenye kichwa chake ambayo iliweza kusababisha hali yake kuwa mbaya na kuweza kuikata roho. Ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza mtazamaji wa shule ya upili ya Ringa ambayo inapatikana Homa Bay, ambaye alikuwa anaitwa Rumni Rolex, ambaye aliweza kujiunga shule hiyo tu wiki 3 ambazo ziliweza kupita, ambaye ameweza kuiaga dunia kwa njia tatanishi. Tunaiombea familia hiyo iweze kupata haki na tunawaambia pole kwa kuweza kumpoteza mmoja wenu. Tafadhali na kuomba usikose kusubscribe.